Leo mkutano huu nafanya zaidi kwa kibunge, sifanyi kama vile nilivyokuwa napiga gaswaga nikiwa diwani. Sasa naomba nimtangulize Mungu kwa sababu ndio mkutano wangu wa kwanza wa ufunguzi wa kampeni za ubunge jimbo la Moshi. Kitabu cha Agano la Kale, Mithali 14 mstari wa 34 kinasema haki, Mithali 14:34 kinasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ndugu zangu, wengi wenu mtashangaa sana, kwa nini sijafanya presi, kwa nini sijaaga? Mlikuwa mnanifahamu nikiwa Chadema, leo mnashangaa niko kwenye jukwaa la ACT Wazalendo. Kwa nini niko kwenye jukwaa hili? Kwa nini nimeondoka Chadema? Majibu hayo mtayapata hapa leo. Panapokuwa na ugonjwa sugu, watafiti wanapofanya utafiti wa kupata tiba au chanjo ya ugonjwa ule, kuna watu hufanyiwa majaribio. Unapokubali kwenda kufanyia majaribio, unapofanyiwa jaribio la chanjo au tiba, uwe ujue umechagua ni moja. Kama jaribio litafanikiwa utakuwa umepona, na kama jaribio litafeli utakuwa umekufa. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa katika no reform no election, kwa sababu serikali kiziwi ya Chama cha Mapinduzi haijataka kuwapa uhuru wa Tanzania wa kuchagua mgombea wanayemtaka. Nimejitoa mwanga, amesema kiongozi wangu hapa halmashauri kuu. Amesema ukisema kweli kwenye serikali hii unatekwa, unauawa. Nimejitoa mwanga kupitia jukwaa hili la ACT. Niko tayari kufa, niko tayari kuteswa, lakini nihakikishe nasimamia mafanikio tuliyotengeneza tukiwa Chadema. Hatuwezi kudanganywa. Mtu anaulizwa kwenye kura zao za maoni, wamemuuliza maana ya 4R za rais ni nini? Akajibu, jamani, mimi Ibra mfanyabiashara, tajuaje 4R za rais? Nichagueni niende huko nikazijue. Huyo ni kiongozi tunataka tumtume akatutetesi watu wa Moshi. Ni hatari wasifanye majaribio kwenye maisha yetu. Kwa nini umekuja ACT Wazalendo? Tunaambiwa reforms Chadema tulizokuwa tunadai zimefanyiwa mabadiliko. Leo wameleta tume, wakaiongezea neno tume huru ya uchaguzi. Wakasema mambo yote Chadema waliolalamika yamerekebishwa. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na haki. Ndugu zangu ACT, ndugu zangu wapenda maendeleo, ninaomba mimi niwe jaribio la chanjo, niwe jaribio la tume. Kama kweli kuna uchaguzi huru na haki, kanichagueni tarehe 29 niwe mbunge wenu, kwa sababu Moshi hakuna CCM. Moshi hakuna CCM. Naomba nianzie maneno aliyosema kiongozi wangu wa kamati kuu Mkosamali. Amesema rais anasema akichaguliwa miaka hii mitano, Mama Samia Suluhu anakwenda kuondoa zuio la maiti mochwari. Sasa hivi ni rais na bado anatoa kauli na anafanya uteuzi. Kwa nini asiondoe ile zuio sasa hivi? Anataka tumchague ili akaondoe zuio la maiti mochwari. Imenitisha zaidi mgombea ubunge wa jimbo hili la Moshi jana kwenye uzinduzi wa kampeni Pasua kasema anaenda kuongeza ukubwa wa mochwari ya Mawenzi na ananunua gari la maiti. Wanataka kwenda kuwafanya nini Watanzania hawa? Mmoja anatoa msamaha kuhifadhi maiti, mwingine anaongoza ukubwa wa mochwari na kutoa gari la maiti na kuwabebeni mkazikwe. Anataka nini nyinyi? Ndugu zangu, ninaelewa kabisa Moshi hakuna mpumbavu.
Moshi hakuna mpumbavu, isipokuwa kuna wajinga wachache wale wenye kuvaa t-shirt za manjano zilizoandikwa Moshi mpya inakuja. Moshi mpya ipi? Moshi mpya tulitengeneza Chadema kuanzia 2010. Hiyo Moshi mpya anayokuja nayo mgombea ubunge wa CCM ni Moshi ipi? Moshi ya kupora open space. Ndugu zangu wakazi wa Moshi, mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo la Moshi tarehe 29 mwezi wa 10, baada ya kuapishwa, kitu cha kwanza ninachokuja kufanya kwenye jimbo hili ni kuondoa ile sheli iliyokuwepo pale kwenye open space yenu iliyoporwa, tulioirudisha wakati tukiwa madiwani. Lile ni eneo wazi la manispaa. Mkurugenzi aliyeitwa Benedetta Kinabo alilichukua akampa ndugu yake anaitwa Ladi Kinabo akiwa diwani wa Mawenzi. Mlipotupa dhamana ya kuongoza halmashauri ya manispaa ya Moshi, tukalirudisha tukasema litakuwa ni eneo la soko kata ya Mawenzi na pembeni tutajenga ofisi ya kata. Huyu mwizi wa open space kapora kaweka sheli, na waziri akaja akazuia ile sheli kwa sababu iko kwenye open space, kaenda kaonga kama alivyoonga, jina lake likarudishwa, kajenga sheli. Nitaenda kuiondoa. Kama haitoshi, leo watu wa Moshi tunaonekana hamnazo open space zote mji huu zimeuzwa na Chama cha Mapinduzi. Ugos mwisho National Housing za National Housing pale za Arusha Road kulikuwa kuna eneo wazi, kuna mama wa kawaida kabisa alikuwa anauza kuku zake. Wamemwondoa yule mama, wamejenga petrol station. Petrol station iliyoshikana na makazi ya watu. Ile ikiungua manake watu wote wale pale wanakufa. Hii ndio serikali ya CCM. Kwenye transformer zilizoko MCA, mahali penye high tension ya umeme, tulizuia pasijengwe tukiwa madiwani. Leo imeenda kufunguliwa petrol station pembeni ya transformer za umeme mkubwa. Substation ya TANESCO kuna petrol station pembeni. Sasa ndugu zangu, hayo yalikuwa ni vibwagizo. Sasa ili mjue, mimi sijaenda kwenye ahadi zangu, tawapeni ahadi zangu. Ili mjue niko makini, naweza kuwawakilisha popote mtakaponituma. Ninawaletea sheria ya open space, misingi ya ulinzi na uhifadhi wa maeneo ya wazi open space unatokana na matamko ya kisera kupitia Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Makazi ya mwaka 2020 ibara ya 4 ibara ndogo ya 3.9 ambayo inatambua umuhimu ya maeneo wazi, yani open spaces, ikiwepo sheli ya Ibralaini, ikiwepo sheli iliyoko pembeni ya Ugos, ikiwepo sheli iliyojengwa kwenye transformer ya MCA. Kwa nini master plan ziliacha maeneo hayo? Maeneo yale yaliachwa kwa ajili ya kusafisha mzunguko wa hewa na kuondoa muunganiko wa maeneo yaliyoendelezwa kwa kujengwa na makazi ya watu. Maeneo hayo ya open spaces yaliachwa kwa ajili ya kupumzikia na viwanja vya michezo kwa watoto, kupandwa miti na maua ili kuleta hali ya ukijani kwenye mji. Ni maeneo maalum kwa matumizi ya umma. Kuweka petrol station ya Ibra na hizo petrol station nyingine mbili ni matumizi ya umma. Jamani, tunaelewana? Huyo ndo mbunge mnayetaka kumpeleka ambaye ameanza kupora rasilimali zenu kabla hajawa mbunge. Eneo hili hapa leo ambalo tunatamba nalo la soko la Manyema, hili nalo ni eneo wazi. Kabla ya Chadema kuwa na baraza la halmashauri, eneo hili tuligundua linameziwa mate na CCM lichukuliwe, kwa sababu walishachukua kipande wakajenga ofisi yao ya kata Bondeni. Tukaamua kwa sababu azma yetu kama Chadema Na azma yangu kama mbunge wenu hapo mtanichagua, azma yangu ya kwanza ni kulinda mitaji na mitaji ya wafanyabiashara wadogo hususan wa masokoni, kuwapa usalama wa kufanya biashara zao. Tulipoona eneo hili linakwenda, tukalazimisha kulifanya soko. Ndio maana leo kuna soko hapa. Kama tusingelazimisha leo, si ajabu kungekuwa na petrol station ya Ibra hapa. Ndugu zangu, kwenye mipango yetu Chadema tukiwa bado na baraza la halmashauri ya manispaa ya Moshi, moja ya mpango wetu ambao tulishautengea fedha za ndani kabla ya kuondoka, kwenye bajeti ya mwisho tuliyoifanya 2019-20 tulitenga fedha za ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kuwezeka soko hili ili wafanyabiashara wasipate adha ya jua na mvua. Miaka mitano tulioachia CCM madaraka kwenye halmashauri wameshindwa kuweka hata paa la makuti. Moshi oye! Tunaelewana jamani? Matumizi ya maeneo ya wazi ni kwa ajili yana faida zifuatazo. Kijamii, yalipovamiwa tunakosa maeneo ya kupumzikia. Tulisema maeneo ya wazi likiwemo gereji ya Banana, eneo ambalo wamejenga Ibra Sheli na maeneo mengine, tutayatenga, tutaweka viti, tutapanda miti kwa ajili ya machinga, wafanyabiashara wadogo. Mnapotembea mmetoka Maimoria, mkifika Kiusa mnapumzika. Unatembea ukifika Banana unapumzika. Unatembea ukifika hapa unapumzika. Unatembea ukifika stendi unapumzika, kwenye miti na viti. Na baada ya hapo ukienda MCA unapumzika, unangoja gari la kurudi nyumbani kwako Kiboriloni au Msaranga. Yote wameuza. Ndugu zangu, leo watoto wetu, watu wanashangaa, wanasema hivi hakuna Mchaga anajua kucheza mpira? Wachaga wanajua kucheza mpira, lakini viwanja hivyo vya wazi ambavyo wangefanyia mazoezi, wangejifunzia mpira, leo zimekuwa sheli za Ibra Laini na mafisadi wenzake wa CCM. Naombeni mnipe ubunge Jumatatu, nikiapishwa Jumatano, Alhamisi Ibra ana sheli mji huu, labda mimi wa kike. Ndugu zangu wa Chadema, ninaamini sana katika reforms. Ninaamini kabisa kwamba serikali hii kiziwi ya Chama cha Mapinduzi hatujui kama itatenda uchaguzi huru na haki. Lakini wasihi sana, ni wasihi sana ndugu zangu wa Chadema ambao tuliambiana hakuna kwenda kupiga kura, nendeni mwenzenu, niko huku, kanichagueni. Na nyinyi msiokuwa na vyama wenye kupenda maendeleo, kanichagueni niende bungeni mkaangalie Moshi inarudi, Moshi ile ya Chadema, sio Moshi mpya ya Ibra Laini. Ndugu zangu, ndugu zangu, naomba mnisikilize. Jana kwenye mkutano wao ufunguzi ametoa ahadi zifuatazo na naomba niijibu moja baada ya nyingine. Ahadi ya kwanza aliyosema mbunge wenu, amesema ataweka lami sehemu zote korofi kwenye manispaa hii. Mimi jamani, ndugu zangu, siendi kuwekeni lami kwenye sehemu zote korofi kwenye nchi hii kwa sababu si mpango wangu. Sijajua mipango ya serikali kwenye swala la lami ikoje. Sitaki ile biashara ya zamani nitawafanyia bomba zitoe maziwa. Huyu ni mwongo, ana uwezo wa kuweka lami hata mita moja. Ni lazima ujue serikali ina mpango gani kuhusu barabara. Lakini mimi tofauti na yeye amesema ataweka, mimi nitaishinikiza halmashauri kupitia mapato yetu ya ndani, badala ya kupiga greda kwenye barabara za vumbi, ile hela ambayo tungeweza tukapigia greda tuweke hata mita moja ya lami, tutaendelea kidogo kidogo kupitia mapato yenu. Amesema anaenda kununua gari la maiti na kuongeza ukubwa wa mochwari.
Leo ni ufunguzi, sitasema sana. Huyu bwana huwa ni rafiki wa misiba. Baada ya magari yake kuchoka kwenda Dar es Salaam, mwenzake Ngorika kayapaki pale Boma Road, yeye akaona ya kwake yaliyochoka alete kutubeba kutupeleka kuzika. Sasa kaona misiba imepungua, anasema ataongeza ukubwa wa mochwari. Nitawaeleza kwa nini anaongeza ukubwa wa mochwari, kwa nini kaweka gari la kubeba maiti, wakati nitakapokuja kuelezeni kisa cha mtu ambaye anaitwa Idirisa, kijana wa CCM anaitwa Idirisa Makishe. Kwa sababu mikutano inaendelea, nitawaambia kwa nini anapenda sana misiba, kwa nini anatoa magari ya maiti, wakati nitakapokuwa nawaelezeni habari ya kisa cha Idirisa Makishe. Ameahidi atatafuta wawekezaji kwa ajili ya kutengeneza ajira. Anatafuta wawekezaji kutoka wapi wakati kaishia darasa la 4? Labda akatuleta kutoka Lole Mwika alikozaliwa na hapo Rau anapokaa. Ana uwezo wa kumtafuta mwekezaji, ni muongo. La nne na la tano amesema anakwenda kufufua viwanda. Viwanda hivi vimechukuliwa na kubinafsishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo yeye leo ndio amempa tiketi ya kugombania ubunge. Waliopewa viwanda hivi ni wabunge na wafadhili wakubwa wa Chama cha Mapinduzi. Anaenda kuvifufua vipi wakati Priscus naye alisema atavifufua? Priscus ni mwanasiasa, Priscus ni msomi, Priscus ana uwezo wa kujenga hoja, Priscus anajua maana foara, yeye hajui foara, hajui chochote, anaendaje kufufua viwanda? Ndugu zangu, tusikubali kupokea ahadi za karne ya 10. Sasa hivi Moshi sote ni waherefu, hatudanganyi. Nimewaambia, nimejitoa mwanga kuja kusimama kwenye jukwaa la ACT kupambana nihakikishe wao wanatudanganya reforms wamezifanya, wanatudanganya election, tumesema no election, wanasema kutakuwa na uchaguzi huru. Basi mimi nimekuja huku kwa sababu Moshi ni ya upinzani, niangalie kweli Ibra anaweza kunishinda, kanipigieni mimi kura nikawatumikie kwa miaka 5. Na niwaambie ndugu zangu, ninaposimama hapa, ninapoenda kutaka ubunge huu, nitafanya kwa haki na nguvu zangu zote na weledi wangu wote, na sitataka ubunge zaidi ya miaka 5. Baada ya miaka 5 hii, kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti wa madiwani wa Chadema, meya wangu alikuwa ni Raymond Mboya, na sisi Chadema tulisema tunakwenda kwa kupeana vijiti. Kipindi kilichopita tulimsimamisha Raymond Mboya au mgombea wetu, na alishinda, lakini akaporwa. Safari hii nikamwambia Ray, nenda kafanywa majaribio upigwe, tujue tume huru ya uchaguzi haipo. Ray akaniambia, mheshimiwa, acha nenda wewe, mimi siogopi kama mlivyoambiwa, nimekuja, nakuja na pambana, kama itakuwepo huru nitashinda, nitaongoza kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 haki ya Ray iliyoporwa nitamkabidhi na nitafanya mkutano na kampeni na Ray mji mzima wa Moshi. Sasa ndugu zangu, ninakwenda kwenye hela ambazo sasa hivi zinaitwa pesa za mama. Pesa za mama zinatolewa kwenye vikundi vyenu vya vikoba. Bodaboda mmekopeshwa bodaboda, bajaji wamekopeshwa bajaji, na sasa hivi bodaboda na bajaji kwa sababu wanawapenda ili muwape kura, wamewapa jina kubwa, waiti bodaboda. Mwanzo walikuwa wanawaita wauni waporaji, sasa hivi wanawaita maafisa usafirishaji. Baada ya uchaguzi mtaitwa waporaji na bodaboda. Hela hizo sio za Mama Samia jamani. Hela hizo ni mapato yenu, mapato ambayo yanatoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri. Alafu kuna mifuko mingine 60 Tofauti na mapato ya ndani ambayo yanachangia pato hilo kwa ajili ya vijana na kina mama. Tukiwapo sisi halmashauri tulisema haya mapato ya ndani na hiyo mifuko 60 mingine inayochangia kwenye pato lile tuipeleke kwa kina mama, vijana na wazee ambao wamesahaulika. Tungeingia 20, tulikuwa tunaenda kuwafikiria wazee. Kwa hiyo zile pesa si za mama, ni kodi yenu mnaolipa kwenye masoko, mnaolipa kwenye biashara ndogo ndogo manispaa ya Moshi, tunazirudisha manispaa, tunatenga fungu kwa ajili ya kuja kwenu kuwakopesha bila riba. Ndugu zangu, mkinichagua, pesa hizo zote za mifuko 60 ambazo zinakwenda pale zinapigwa zitakuja kwenu na mtapata nyingi kuliko hizo za mama. Safari hii mtapata za kaka. Leo Ibra anatuambia anakwenda kutengeneza lami, anakwenda kufanya ABCDE. Amesahau rais mwenyekiti wa chama chake alishawahi kutamka bayana alipokuwa anatunyima Moshi kuwa jiji, akasema Moshi imekwenda mbio sana kuliko mikoa mingine, inatakiwa sasa hivi isubiri tena, kwa sababu sasa hivi haiko na upinzani, ngoja isubiri kwanza mikoa hiyo mingine angalau iwafikie. Naomba muirudishe kwa wapinzani, tukimbie tuendelee kuwaacha kama yeye anavyoikimbiza Kizimkazi, na sisi tuikimbize Moshi yetu. Sasa ndugu zangu, mkinichagua ninakwenda kufanya nini? Naomba mnisikilize kwa makini. Msisikilize zile ahadi za mgombea yule wa chama kile ambacho kimetengeneza matatizo yenu. Chama kilichotengeneza matatizo yenu kinawadanganya, kinakuja kuyatatua kikiwa na watu wale wale, chama kile kile na viongozi wale wale na mbinu zile zile. Hawawezi kutatua kero zenu. Ahadi zangu, iwapo mtanichagua, ahadi zangu ninazozitoa sio sawasawa na zile ahadi za yule mwingine aliyesema mochwari sijui na nini. Yule hana tofauti na kuwabebeni nyinyi nyote, kuwapelekeni stendi mkakae mnasubiri meli kutoka Urusi. Mlishawahi kuona meli stendi? Ahadi zake hazina tofauti na kuwapeleka stendi mkasubiri meli. Naomba msikilize ahadi za mbunge wenu, ahadi ambazo naweza nikazitekeleza. Ahadi yangu ya kwanza, ninakwenda kurudisha maeneo yote ya umma yaliyotekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wake na madiwani wake, ikiwemo petrol station ya Ibra Line, petrol station ya National Housing, petrol station ya MCA na maeneo yote ambayo madiwani na viongozi wa CCM wamegawana wakaweka kaoshi zao. Ahadi yangu ya pili, na kwenda kuongeza mapato ya halmashauri kwa kutumia rasilimali zake ambazo hazitumiki kutokana na thamani yake. Mapato ya kwanza naenda kuongeza kwenye bustani ya Uhuru Park. Bustani ile ni eneo zuri sana la uwekezaji ambalo madiwani wazembe na mbunge na serikali potofu kipofu ya CCM wameshindwa kulitumia kama chanzo cha mapato ya halmashauri na chanzo cha ajira kwa wakina mama na vijana wa Moshi, na kwenda kuliboresha eneo la Uhuru Park. Ninakwenda leo nawapeni siri ambayo mwijui ili mjue mimi naijua halmashauri. Majengo yaliyokuwa ya mahakama ya mwanzo, ofisi ya mkuu wa wilaya, zile mahakama zote za mwanzo, yale ni majengo ya halmashauri ya mji wa Moshi, ya manispaa ya Moshi. Majengo yale yaliazimu yatumike na mahakama. Mahakama imehama, majengo yale yamekuwa magofu. Ninakwenda kuyafanya moja ya kitega uchumi cha manispaa ya Moshi. Naombeni kura zenu. Hawa wanaonunua magari ya maiti, wanaonunua, wamesema watanunua na ambulance. Ambulance, mnaona ambulance ziko nyingi. Yaani waambieni kitu jamani. Moshi oye. Niwaambieni kitu. Haki ya Mungu nawapia. Katika watu waliofurahia kuja kwa COVID ni CCM. Msio na wasiwasi na muda.
Katika watu waliofurahia kuja kwa COVID nchi hii ni CCM. Madarasa mnayoona wamejenga, vituo vya afya walivyovijenga, ambulance walizozinunua ni msaada uliotokana na COVID kuandaa mazingira ya waathirika wa COVID. Wakaletewa ambulance, wakaboresha vituo vya afya, wakajenga hospitali za wilaya. Isingekuja COVID leo tungekuwa tunacheka, sijui wangekuja kutueleza nini. Mimi siendi kununua ambulance, siendi kununua gari ya maiti, kwa sababu watu hawatakufa tena, na kwenda kuboresha huduma za afya kwenye vituo vyetu vya halmashauri ya manispaa ya Moshi kwa kutumia mapato ya ndani. Na kwenda kuhakikisha hospitali ya Pasua inakuwa na vifaa tiba, inakuwa na wataalamu, inakuwa na dawa, Majengo, Msaranga, Kiboriloni, Soweto, Shirimatunda, Korongoni, zote mnapata huduma kama mtakazoenda kukutana nazo Mawenzi. Kupitia kuna fedha ambazo mbunge anapewa kule bungeni kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake. Kupitia fedha za mfuko wa mbunge nitahakikisha naboresha zile pesa za mbunge anazopewa kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake. Ninakwenda kuboresha shule zetu za sekondari na msingi za manispaa ili ziwe rafiki kwa walimu na wanafunzi, ziwe na vyoo, ziwe zina mahitaji yote muhimu. Na kupitia fedha zile na 20% ya mshahara wa mbunge, mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 12. Waizi wanalipana hela nyingi kweli kweli. Sasa hivi ni 18 naambiwa. Kama ni 18, 40% ya mshahara wangu wa ubunge ninakwenda kupeleka kununua vyakula kwa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu na watoto yatima kwenye shule za sekondari na za msingi. Ninakwenda, yule bwana amesema naenda kutafuta wafadhili nje. Mimi nitatafuta wafadhili hapa hapa Moshi na wajua wapenda maendeleo. Ninakwenda kuanzisha shule au kituo cha kuibua talanta, vipaji vya watoto wetu wa Moshi. Unakuta mtoto ni fundi mzuri, mtoto ni mwimbaji mzuri, mtoto ni mcheza mpira mzuri, mtoto ni mwanamuziki mzuri, lakini kipaji chake kiendelezwe. Ninakwenda kuviibua na kuhakikisha tunaviendeleza. Ninakwenda kuanzisha au kuteua kwa kushirikiana na nyinyi timu ya mpira wa miguu. Jamani, hiyo ni kwenye sekta ya michezo. Michezo ni ajira. Ninakwenda kuanzisha timu ya mpira wa miguu ya wananchi wa Moshi ambayo itacheza Premier League na haitaenda kushiriki, itakwenda kushindana kama zinavyofanya Singida na timu zingine za mikoani. Ninakwenda kuanzisha ya wanaume na wanawake kwa sababu pia hicho ni chanzo cha ajira. Wazo apande CCM akatae, apande CCM akatae. Kuna mtu kaja akanikumbusha ahadi nyingine ya mbunge, naomba niitoe. Na vitu vyote ninavyovisema, wazungu wanasema no data, no research, no data, no right to speak. Nimefanya utafiti na ushahidi. Mbunge alitembelea soko la Mbuyuni, akaambiwa na manager wa soko la Mbuyuni anaomba mjengee ofisi. Kamwahidi anamjengea ofisi. Ofisi ya manager wa Mbuyuni ya kufanya nini wakati anakaa na mama zake wa mchicha kule? Au anamjengea ofisi ili atumie kule kupitisha rushwa za kuonga mama ili wakamchague. Nashukuru manager amekuja hapa, nimekumbuka na mambo mengine. Tulisema tunakwenda kulinda mitaji ya wafanyabiashara, tunakwenda kulinda mazingira ya wafanyabiashara masokoni. Nitahakikisha kwa kutumia hela zenu za kodi mnazochangishwa kwenye meza zenu, kila mfanyabiashara, masoko yenu haya, ingawa mimi nikiingia ni kama Chadema tulivyokuwepo. Chadema tumekuwa na halmashauri miaka 10, haikuwahi kuungua meza ya mfanyabiashara, alikuwahi kuungua soko. Lakini kwa sababu hao jamaa kwenye utawala wao wana tabia za kusoma masoko ili wagawane vibanda vya biashara kuzunguka soko bila kuchoma hata maeneo ya kujenga hivyo vibanda, ninakwenda kuilazimisha halmashauri iweke insurance kutokana na mtaji wa kila mfanyabiashara kwenye ile soko. Mkilichoma wanafidiwa na bima. Uwanja wa Majengo wa mpira. Uwanja wa Majengo wa mpira lilikuwa ni wazo langu kwenye baraza la halmashauri ya manispaa ya Moshi.
Nilisema tunapeleka hela nyingi ushirika wakati wa Kili Marathon. Kwa nini tusijenge uwanja wetu ambao tayari una uzio? Tukaujenga Kili Marathon ianzie pale. Nashindwa kuelewa mabwana, miaka 5 wameshindwa kuhamishia Kili Marathon majengo. Wameshindwa kuendeleza ule uwanja. Bwana Lameck, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa kusimamia na kubuni mbinu za kujenga uwanja wa majengo. Nikaenda TPC wakakubali kutupandia nyasi bandia, Serengeti Breweries wakakubali kutuchimbia visima. Hawa kwa sababu akili zao ni mgando, wameshindwa kuwafuatilia watu wale, ule uwanja umeshaanza kazi. Lakini mpaka leo tia maji tia maji. Naenda kuhakikisha uwanja ule unakamilika. Ndugu zangu, leo huwa naheshimu sheria lakini siogopi. Leo nashukuru nimepewa uhuru, sioni polisi hapa. Polisi wanajua mimi ndio mbunge wao. Wanamwogopa yule mmiliki wa magari. Hajakuwa mbunge alikuwa anapiga mapolisi akiwa chawa wa Chiko. Sasa akiwa mbunge anawafanya nini? Kwa hiyo leo wamenipa uhuru, lakini sitaki kuharibia kazi yao. Saa 12 kamili nilitakiwa nimalize, nimeongeza dakika 3. Nichagueni mimi mbunge niende kule. Kazi ya mbunge ni nini? Kazi ya mbunge sio kununua gari ya mazaa maiti, si kusafirisha maiti, sio kugawa pilao, kuchinja ng'ombe 3, kuondoa makundi kwa pilao. Kazi ya mbunge ni ifuatayo. Kazi ya mbunge ni mwakilishi wa maslahi ya wananchi anaowakilisha serikalini kupitia vikao vya bunge, kutunga, kupitisha sheria na kufuatilia mwenendo wa serikali. Kufuatilia mwenendo wa serikali. Mimi siendi bungeni kuwa chawa. Siku hizi hata kodi zenu zikijenga choo unaambiwa Mama Samia kalete hela choo. Mambo ya ajabu kabisa, kodi yako inajenga choo. Yaani hawana tofauti ya wabunge mnaotuma bungeni na ATM. ATM umeenda kwa tailor, umeweka pesa zako. Sasa unazihitaji unaenda kuchukua kwenye ATM, unabonyeza, unaweka namba zako za siri. ATM inakupa pesa ulizoziweka benki, unaiambia ATM asante. Ndugu zangu, tubadilike. Tumeni mbunge Dodoma, msimtume chawa mwingine Dodoma. Anamuita kwenye mkutano wake, anasema CCM oye, jamani, namuombea swaiba wangu, huba wangu, mwenyekiti wangu wa chama Mama Samia, Samia Suluhu Hassan, kura za urais. Tunaenda kuombeana huba. Ninaomba mnichague mimi niwe mbunge wenu, siendi kuwa chawa. Alivyokuwa Lissu aliyenilea, walivyokuwa kina Mnyika, walivyokuwepo kina Sugu, mnapeleka mbunge wa taifa ile. Alivyokuwepo Mheshimiwa Jafari, mnapeleka mbunge wa taifa ile. Kama mmeamua kubadilisha design ya chawa kutoka chawa wa Rombo kuja chawa wa Uhuru, kawachagueni. Lakini kama mnataka mbunge, naomba mnichague mimi. Ndugu zangu, nimefurahi kwenye kikao changu cha leo kuna waandishi wa habari wa kutosha. Kwa sababu ya muda na nisiwe mtovu wa nidhamu, ingawa polisi wamenipa heshima. Nilikuwa nataka nitoe fursa aje kuniuliza maswali ni wajibu. Siogopi kama yule mwingine. Na swali la kwanza ningetaka niulize mwenyekiti wa soko la Mbuyuni. Lakini kwa sababu ya muda, ndugu zangu wanahabari mliokuwepo hapa, ninawasihi sana, ili Moshi tupate mbunge sahihi, ninaomba mtuandalie mdahalo na wabunge wote kugombania jimbo hili. Hata kama ofisi zenu ni ndogo, andaeni wawili wawili, kwa sababu mechi hii kila ilivyo ni yangu na Ibra. Siku mtakapotuita studio, niiteni mimi na Ibra, atoe sera zake, mimi nitoe sera zangu, wananchi waulize maswali, alafu mtapata majawabu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, wakati Wakatoliki wameona taifa letu linaenda kwingine, Wakaamua kufunga novena. Sisi ACT Chadema tukaungana nao kwenye novena, tukafunga, hatukula hata mifugo yetu haikula. Wenzetu waliwaita mafisadi wenzao kukusanya bilioni 100 za kampeni. Sisi tulimtanguliza Mungu, wao wametanguliza benki. Vita hii inaenda kupigana ni vita ya Goliati, mwenye pesa nyingi, mwenye mabavu, mwenye gari amebandika picha zake, na vita ya Daudi mwenye kombeo. Nitampiga jiwe moja la kombeo atakufa. Naomba tuagane jamani. Wale mlionielewa naomba tuagane. Leo kwenye kitabu changu cha kampeni nimefungua ukurasa mmoja wa yaliyomo. Shughuli inafuata. Muje mkasikilize kile nitakalowaambia kuhusu mgombea wa CCM. Nina hakika na kweli. Nikisema kampiga mtu tindikali ni kweli. Nikisema kapora open space ni kweli. Nikisema kagawa pilau ni kweli. Nikisema nataka mufe walete gari ni kweli. Chochote nitakachosema nitakuwa na ushahidi. Asanteni kwa kunisikiliza.